Mbalizi oye! Mama Samia oye! Rais wetu mpendwa oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini, wilaya ya Mbeya, wanakushukuru kupita kiasi. Wewe umekuja kama mkombozi kwenye swala la maji. Maji, Mheshimiwa Rais, hapa Mbalizi tulikuwa hatuna maji kabisa. Kipindi kama hiki tulikuwa tunakunywa maji ambayo ni machafu, lakini tulipokuja, wewe mwenyewe ulikuja kwa mara ya kwanza, wakaja viongozi wengine tukawaomba, ukamtuma waziri wako, na waziri aliyekuja, Waziri Aweso, Aweso amefanya kazi nzuri sana, na yeye alikuwa kama mkombozi, kwa sababu alipoangalia hii milima akasema, hii milima najua ina maji. Alipanda mpaka huko kwenye chanzo cha maji, na kweli tukakuta maji ni mengi. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais, umekuwa mkombozi wetu. Haya maji yanayokuja leo Mbeya Vijijini ndio mradi wa kwanza kwa wilaya yetu, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kwa ukubwa wa kiasi hiki. Umekuwa ni mkombozi kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na maji haya kuna kata chache na vijiji vichache ambavyo Mheshimiwa Aweso na kwenye bajeti yako umeviweka. Tunakushukuru sana kwa bajeti uliyoiweka ya mradi wa Kiwira. Mheshimiwa Rais, Songwe na mkoa wote wa Mbeya tutanufaika na huo mradi mkubwa, ndio utakuwa mkombozi wetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana. Huku kikwetu tunasema talamba, yaani talamba sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, huo mradi kwa kweli tunakuomba utilie maanani, uweke msukumo wewe mwenyewe, lakini tuna hawa viongozi wako wako vizuri sana, wanafanya kazi nzuri, nina imani kuwa watasukuma. Lakini pamoja na hiyo, Mheshimiwa Rais, umepita kwenye hiyo barabara kuanzia pale Mbalizi, kipande kama hiki ni kilomita 5 tu. Hii ni sehemu ya barabara ya Mbalizi Shigamba. Hii barabara ni muhimu sana, inatuunganisha sisi na mkoa wa Songwe, lakini inatuunganisha sisi na jirani zetu wa Malawi. Na hii kiuchumi, kuna uchumi mkubwa sana. Kiwanja cha ndege tunakushukuru umetutengenezea. Hii barabara ukiitengeneza itatuunganisha sisi na majirani zetu, lakini uchumi wa Mbeya ambao umebebwa na barabara hii, tunaomba uanzie ingalau kilomita 5 ambazo zitaanzia Mbalizi mpaka hapa Izungwe tulipo, na uwe ni mwendelezo wa moja kwa moja kwa barabara zetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru vile vile, wewe umeidhinisha ijengwe barabara ya njia 4 kuanzia Uyole mpaka Ifisi. Mheshimiwa, hiyo barabara ni muhimu mno, inatuunganisha sisi na jirani zetu. Ombi la kwangu, Ifisi inapofika bado kilomita kama 2-3 kwenda uwanja wa ndege wa Songwe. Tunakuomba hii barabara, hizo njia 4 zifike uwanja wa ndege wa Songwe ili ilete maana zaidi na italeta manufaa zaidi, kwa vile pale ndio lango la watu wanapoingia Tanzania, wanapoingia mkoa wetu wa Mbeya. Lakini tunakushukuru kwa mengi, tunakushukuru kwa barabara hiyo ya kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Lakini bypass nayo tunakushukuru umeiweka kwenye budget. Tunakushukuru sana vile vile kwenye budget barabara ya Mbalizi Galula mpaka Chunya nayo umeiweka kwenye budget. Lakini kuna barabara ya Isyonje Kikondo Makete, kuna kilomita 22 iko kwenye bajeti miaka mingi. Mheshimiwa Rais, tunaomba hizo kilomita 22 zifungue Mbeya, zifungue vile vile utalii wa Kitulo, kwa sababu utalii wa Kitulo utategemea zaidi Mbeya kuliko maeneo mengine. Tunakuomba hizo kilomita 22 kwenye bajeti ya mwaka huu ambazo zimo, tunaziomba hizo uzitilie maanani. Lakini Mheshimiwa Rais, nisipolisema hili wananchi wangu watanipiga mawe. Hili jimbo linapakana, hii wilaya inapakana na wilaya zote, halmashauri zote za mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, kasoro Tunduma na Kyela.
Wananchi hawa wamepitisha kwenye vikao, imeenda kwenye RCC. Walichoomba ni kitu kidogo tu, mji wa Mbalizi ambao sasa hivi ni mamlaka upandishwe hadhi kuwa halmashauri ya mji, na huu utakuwa na kata zisizopungua 20. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Mbeya kimaendeleo huna haja ya kutusukuma. Tunakuomba hicho kidogo tu utupandishie hadhi ya mamlaka ya mji wa Mbalizi ili iwe halmashauri ya mji. Hii itatusaidia maendeleo makubwa ikiwemo uwanja wa ndege wa Songwe na majirani zetu wa Malawi pamoja na Zambia kufanya nao kazi vizuri zaidi. Hayo ni machache Mheshimiwa Rais, mengine nitaongea huko mbele kama utanipa nafasi. Nashukuru sana.